Leo wanaazimisha maadhimisho yao ya, kama hivi tunavyojua ni kipindi cha wanawake. Kwa wameona wafanye hizi shughuli kwa ajili ya kuadhimisha kuwaona wagonjwa. Kwa maana hiyo kama una wagonjwa hapo watawasalimia wagonjwa. Huyu aliyeongoza ni mchungaji wa kanisa hilo. Hawa nafikiri huyu ni mama mchungaji ameongozana na wageni wengine hawa.
Yaani wagonjwa katika hospitali hii, lakini pia kwa ajili ya kuja kuwaona madaktari pamoja na manesi waliopo siku ya leo ambayo ni hitimisho la wiki ya wanawake ambao wanaitwa WWK, yaani wanawake watumishi wa Kristo. Kwa hiyo tumeomba kwamba tutatembea kila wodi kuangalia wagonjwa, kile kitakachopatikana ndicho ambacho watapata. Kwa hiyo ndio lengo letu, lakini pia tutafanya maombi kwa ajili ya wagonjwa hao kila wodi tutakayokuwa tunaingia, ili pamoja na kazi ambayo mmepewa na Mungu kwa ajili ya kuwahudumia hawa, lakini pia Mungu ahusike kupitia mikono yenu kuendelea kuwaponya hawa wagonjwa. Ndiyo lengo letu lililo kubwa.
Za dhati kwa tendo kubwa la namna hii ni upendo wa hali ya juu sana. Najua hili sio kanisa kama kanisa halijakamilika, wapo wengine labda wamekuja kwa niaba. Tunaomba mkarudishie shukrani zetu. Tumezipokea kwa mikono miwili na ikiwezekana isiwe mwisho.
Amen.
Isisubiri tu sikukuu, pindi mnapopata muda, hata Jumapili, Jumamosi. Sisi wakati wote tunao wagonjwa wenye mahitaji, mnaweza mkaja kututembelea.
Amen.
Tunaomba tu salamu zetu hizi mzifikishe kwa ndugu zetu hao ambao mlikaa mkapanga mkawaza na likakubalika.
Kwanza mfikishie salamu kwa daktari kwamba jambo hili lilionekana kama ni la kushitua kwa sababu ni jana tu nimempigia simu, lakini namshukuru sana daktari kwamba hakusita kuliruhusu kama kanisa, kwamba mchungaji, kama kanisa sisi tunaomba mfike, wala hatuna tatizo lolote. Alikuwa na uwezo kabisa wa kukataa kutokana na mazingira yaliyokuwepo, lakini kwa sababu ya uwepo wa Mungu ndani yake akaamua kuruhusu jambo hilo.
Sawa.
Kwa hiyo naomba mnifikishie salamu za shukurani kwa ajili yake, lakini pia kwa ajili ya wafanyakazi wote wa hospitali hii. Tunatambua kazi yao ambao wanaendelea kuifanya katika hospitali hii. Mimi nimekuwa mfuatiliaji sana wa hospitali na kuja mahali hapa. Kwa kweli huduma yenu ni nzuri, hakuna tatizo ambalo nimeliona tangu nimeanza kuja kuangalia na kufika katika hospitali hii. Kwa kweli nayo naomba mtanifikishia ujumbe kwa wafanyakazi wao wote kwamba tunashukuru sana, lakini pia manesi na madaktari waliopo kwa wakati huu kwamba tunaendelea kuwaombea.
Tunashukuru.
Endeleeni kusimamia kama nilivyosema kwenye wodi zingine kwamba kazi hii ni wito, kama ilivyo kwetu sisi wachungaji, inahitaji sana upendo, na ninajua kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yenu, na ukikitunza kitu hicho basi Mungu siku zote hutoa baraka. Ninajua ataendelea kuwabariki, ataendelea kuwapa uzima, ataendelea kuzibariki familia zenu kwa sababu ya kazi hii kubwa ambayo umeendelea kuifanya kwa ajili ya wagonjwa, lakini pia kwa ajili ya mama zetu wajawazito, lakini bado waliojifungua wamekuwa nao, na sisi tutaendelea kuombea kina mama hawa ili Mungu aendelee kuwatumia kama vyombo alivyovichagua.
Mimi naitwa Flora Panja, nawashukuru, asante kwa kututembelea.
Naitwa Julius Mbuba kutoka Ibaba, kijiji cha Sheyo. Ninashukuru wageni kutufikia, ninashukuru kwa upendo wenu, hata Mungu awabariki kutoka haraka, ninawashukuru sana. Mimi naomba Mungu kama atawajalia hata wengine kama makanisa mengine, na wakaribisheni katika hospitali ya Itumba.
Na Mungu wetu mtakatifu, mfalme muumba wa mbingu na nchi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, mtakatifu, mtumishi wako ninakuja mbele zako nikiwa katika hospitali hii ya wilaya ya Ileje ambayo ni hospitali ya Itumba, hasa hususani katika wodi hii ya watoto. Mtakatifu, watu wapo watoto hawa ambao hawawezi, Mfalme, wanaumwa, nami Mtakatifu na wakabidhi mikononi mwako. Ninaomba mkono wako uliojaa miujiza na uponyaji ukashuke na kuwagusa watoto hawa kwa ajili ya uponyaji. Mtakatifu, ninakemea nguvu zote zinazokwenda kinyume na wewe, nguvu zote za giza, nguvu zote za uchawi, nguvu zote za mapepo, mikataba yote na shetani, ninaikemea kwa jina la Yesu Kristo, ikapate kushindwa hata kusogea katika viwanja vya hospitali hii. Bwana, naomba wewe mwenyewe husika kwa ajili ya wagonjwa hawa. Zaidi ya yote, nawakabidhi manesi mikononi mwako, ninawakabidhi madaktari mikononi mwako. Bwana, nawakabidhi mikononi mwako kwa sababu wewe ndiye uliyewateua kwa ajili ya kazi hii. Nami ninaomba Bwana ukawatumie kama vyombo ulivyovichagua. Ninaomba upendo utokao kwako ukashuke na kuonekana juu yao, ili Bwana wakapate kuwahudumia wagonjwa hawa sawasawa na mapenzi yako. Hata madawa atakayokwenda kuwapa Mfalme, na wayakabidhi mikononi mwako. Ninaomba sasa Mfalme ukaendelee kuhusika ili akapate kazi, akafanye kazi sawasawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo ninakabidhi yote mikononi mwako nikiomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Wapendwa, Mungu awaponye. Asante sana.